Mimi naitwa Zainabu Hussein Mwamboma, ni mama ninayeishi Kichemchemu, Tanita Makaburini. Mimi ni mfugaji wa kuku. Nilijiunga na YEMCO yapata mwaka mmoja uliopita. Kwa uwezo mkubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilimshirikisha sana mkurugenzi wetu Mohamed Basanga kwamba nahitaji nini. Nishirikiana naye na nimeanza huu mradi wa kuku kupitia mawazo yake pamoja na msaada wake wa kipesa. Amenipa mawazo mengi, amenielimisha mengi katika biashara. Namshukuru Mungu kwamba nimeanza kwa hatua ya awali. Lakini pia aim yangu kubwa ni kwamba niwe na mifugo, niwe na kuku wa kutosha ambao angalau bechi moja niwe na 1000, bechi ya pili niwe na 1000. Kwa kupitia YEMCO naamini kwamba nitafanya. YEMCO ni kikoba endelevu ambacho kwa kweli kinatupa hamasa kubwa sana ya maendeleo, inatupa hamasa kubwa sana kuona mbali na ubunifu pia wa kibiashara, kwa sababu kile ni kikundi ambacho kipo kwa ajili ya kumuinua mjasiriamali, hasa mama ambaye alikuwa hana uwezo wa kufanya kitu chochote, lakini wengi tumeanza kupiga hatua kupitia YEMCO. Tunamshukuru mkurugenzi wetu na rais wetu wa vikoba endelevu Bwana Mohamed Basanga kwamba kwa ukweli tunaye na tunaenda naye kwa hatua kwa hatua, na tunamshirikisha katika, mimi namshirikisha kwa kila ninachokifanya. Wito wangu mimi ninawahamasisha wakina mama wote ambao hawana dira, hawana mawazo ya kwamba wafanye biashara, wafanye chote.
Bado wako nyumbani.
Ninawashauri waje wajiunge na YEMCO Vikoba ambayo iko hapa kwetu Kichemchem, njia panda ya kuelekea Kijichi. Tuna ofisi yetu pale ya YEMCO iko hapo. Njoo akina mama mjiunge, mtapata hamasa kubwa, mtapata maono makubwa, mtapata mawazo mazuri na elimu pia ya ujasiriamali, kwa sababu pale inatolewa elimu ya ujasiriamali, inatolewa elimu ya mambo mengi. Kwa hiyo pale mnaweza mkapata hata mwelekeo wa kuweza kuanza biashara zetu. Karibuni sana wakina mama, karibuni vijana, karibuni wakina baba, kwa sababu YEMCO haibagui. Kila mtu anastahili awepo YEMCO, yule anayejiona kwamba anataka kuwa na mwamko. Nashukuru na nafurahi katika YEMCO ni kiongozi ambaye nimechaguliwa kwa ajili ya uhamasishaji wa biashara au kunani. Mimi niko tayari kwa mama yeyote ambaye yuko tayari kuja kujiunga YEMCO, ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuanzisha ujasiriamali. Namshukuru Mungu kwamba sio tu ufugaji, mimi nina ujuzi mwingi na nitatoa elimu kama kutengeneza batiki, ya kusindika vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni sana YEMCO, na nitawasaidia kwa njia yoyote ile, kwa akili, maarifa na kila kitu.
Hello, habari. Naitwa Mohamed Basanga, rais wa Vikoba Endelevu Tanzania. Kama ilivyo kawaida, kazi yangu kama rais ni kuhakikisha kwamba tunakagua project mbalimbali za wanavikoba, kuona wamefanyeje, wamefika wapi, lakini kwa kiasi gani wamepiga hatua kwenye zile project ambazo sisi kama YEMCO Vikoba tunakuwa tumewahamasisha kuweza kuzifanya. Lengo letu kubwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukawawezesha wajasiriamali wetu au wanachama wetu kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwa namna moja au nyingine. Na leo tumemtembelea mwanachama wetu ambaye ameshajitambulisha hapo awali, na huku ni Mbagala, Kichemchem, maeneo ya huku kata ya Mbagala Kuu. Na kama mlivyoona project hii ya ufugaji tulianza nayo kwa changamoto za hapa na pale, lakini tunamshukuru Mungu at least project inaendelea na inaendelea kufanya vizuri. Na kama mlivyomsikia, target yake ni kuhakikisha kwamba anafikia at least batch mbili za kuku 1000 1000. Sisi tunachokiamini kwamba ukimwezesha mwanamke unakuwa umeiwezesha jamii na umeiwezesha dunia pia kwa pamoja. Na programu yetu hii ya kuwezesha wanachama wetu ni programu endelevu, na tutaendelea kuwashika mkono, tutaendelea kuwaongoza na tutaendelea kuwapa ushauri kuhakikisha kwamba programu zao zinakuwa na wenyewe wanaweza kufanya mentorship kwa wanawake, vijana na watu wengine ambao wanatamani kubadilisha maisha yao. Tuendelee kuwakaribisha wadau mbalimbali, wahisani, watu ambao kwa namna moja au nyingine mnaweza kuwa sehemu ya kutupush, kutusogeza mbele, kutushika mkono, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwagusa wajasiriamali wengi sana, wakiwemo wanawake, vijana na wanaume pia na watu mbalimbali. Nikusihi uendelee kufuatilia project zetu mbalimbali kwenye program yetu hii ya kukagua projects za wanachama ili uendelee kuona nini tunafanya. Naamini na wewe utakuwa ni sehemu ya kujifunza ili uweze kusonga mbele, lakini pia inaweza kuwa ni sehemu ya kupa nafasi ya kushirikiana na sisi kuweza kusonga mbele. Nikutakie kila la heri. Na mimi nimemaliza leo field, then mwisho wa field hii ni mwanzo wa field zingine na za wanachama wengine ili kuendelea kujifunza mengi kutoka kwao. Asante na kwa heri.